E bana, mambo vipi? Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself na leo ni siku ya wanawake duniani, Happy Women's Day. East Africa TV tunatambua mchango wao kwenye jamii, kwenye taifa na kiuchumi kwa ujumla. Mbele yako tupo na bi mkubwa anaitwa Warda. Yeye ni kondakta wa ruti ya Bunju Makumbusho. Kama unapiga hizo ruti za hapa katikati, labda Lugalo unashuka labda Jogoo tuseme, unashuka Shamotawa pale, unashuka wapi Bondeni. Hii ruti ya kama unaenda Bunju Tegeta, utakuwa ushakutana na ubi mkubwa anaitwa Warda. Kwa sababu amekuja hapa East Africa TV kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo kuhusiana na hiyo kazi yake. Mama, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Karibu sana.
Asante.
Tumependa unachokifanya na tumependa juhudi zako kama mwanamke kuwa conductor. Sio kazi rahisi. Watu wengi wanadhani ile kazi ni ya kiume sana. Wewe una lipi la kuambia, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili kwanza na kazi yako?
Kazi yangu ile kazi ni kama unavyoitegemea kwamba si rahisi, lakini kwangu mimi ni rahisi sana kwa sababu kazi nimeipenda na nilianza nayo vizuri na nilitamani muda mrefu, na tangu nimefanya ile kazi nina miaka kama 7 hivi. Kwa hiyo tangu nimeanza kazi nilianza 2016. Nilitamani nikaona kwa nini mimi nisifanye kazi, maana nilikuwa tu mama wa nyumbani. Kwa hiyo nikatamani ile kazi, nikasema ngoja niwaulizie madereva. Kweli nikakutana na uongozi wa Makumbusho wa Matebu, Makumbusho Bunju, nikaongea na kiongozi mmoja akaniambia kama uko tayari ndio tutakupa gari tukufundishe. Kweli nikafanya siku ya kwanza, nikafanya siku ya pili, siku ya tatu nikawa alright kabisa, nikawa nafanya kazi napambana.
Bana, hongera sana.
Haya, asante.
Hapo kwenye mazungumzo yako umejibu kwamba ulikuwa unatamani kwa muda mrefu. Ndio ilikuwa ndoto yako kuja kuwa conductor tangu labda ulivyokuwa mdogo, na kipi ambacho kimekufanya bana uitamani kazi hii ya kuwa conductor labda?
Kilichonivutia kwamba nitamani kuwa conductor kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa sababu mimi nilikuwa tu mama wa nyumbani, kwa hiyo kipato changu kilikuwa kidogo kimeshuka sana kutokana na ile nimekaa nyumbani tu nimetulia, aidha yani kwamba mchanganyiko. Basi nilitamani hii kazi nikaamua tu nipambane nayo niingie. Kweli nilivyoitamani nilivyoingia, basi kuna baadhi ambayo vitu nafanikiwa kama vile nasomesha watoto wangu. Kuna baadhi ambazo weza nikisema nipate hii hela naipata kiurahisi. Kwa hiyo nilitamani na nimepambana nayo na kwa kweli naikubali na nitaendelea kuikubali mpaka kesho.
Asante. Watu ambao wanadhani labda hii kazi kama imekuwa ya kiume sana au jinsia ya kiume ndio wanaifanya sana, una kipi labda cha kuambia au comment yako ni nini kwa watu ambao wanazungumza hivi?
Kwa hii kazi mimi comment yangu kwamba kazi wafanye, hakuna kazi ya mwanamume, hakuna kazi ya wanani. Kazi zote ni sawa. Maana kuna marais wanawake, kuna mawaziri wanawake, kuna wabunge wanawake. Kwa hii kazi ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo rai yangu kwamba mimi wasikae nyumbani, waje wafanye, wasiogope kama ninavyopambana mimi.
Tungetamani kujua mzunguko wako wa kazi uko vipi kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda unaamka saa ngapi, unarudi saa ngapi na vitu kama hivyo pia.
Naamka saa 11:30, nafunga kazi saa 3:30 au saa 4 kamili.
Siku.
Ndio.
Na uko peke yako kama konda au labda una konda mwingine anakuwa anakusaidia, bwana mwachie kama day waka mnasemaga ile?
Hapana, kwenye section ya hela haiwi mtu wa kukusaidia. Labda upange siku ambayo uko nyumbani, leo utamwachia mtu apambane nayo kwa siku 3 au siku 4, lakini kazi ile pale ni kwako peke yako.
Na katika wiki huo unaamka mara ngapi kuanzia saa 11:30 mpaka saa 3 usiku?
Kwa wiki naamka wiki mzima, yule napumzika Jumamosi na Jumapili.
Kwa siku tano upo road siku tano.
Barabarani siku 2 niko nyumbani kwa ajili ya kuhudumia watoto.
Wanasema makondakta na madereva kwenye hizi ruti wanakuwa na lugha zao special. Utasikia bana bi mkubwa, shemeji, mjomba, mamkwe, sijui nini. Hizo ni wale makondakta wa kiume wanazitaja sana. Wewe kama kondakta wa kike, lugha zipi ambazo unazitumia kama hivi kwa abiria, kuwavutia abiria ukiwa unamuita, ukiwa unadai hela yako pale?
Mimi huwa nawaita tu majina ya kawaida, karibu jamani, pandeni kwenye gari kina dada. Nadhani hata mtangazaji anakuangalia hapo mbele, nishampakiza kwenye gari yangu, karibu kwa upendo yani. Sichagui majina ya kuita. Mimi ni kama mama, naita tu majina ya kawaida, abiria yangu twende kwa upendo, pandeni, mama, dada yangu, baba yangu. Wa mara nyingi sana natumia baba mkwe kama ni mtoto wa kiume.
Baba mkwe nao unatumia?
Natumia sana baba mkwe, panda tuondoke. Basi yeye anavutiwa na ile ucheshi wangu, umaridadi wangu, usmati wangu kwenye daladala, anakuja anapanda kwa upendo.
Kero zipi au changamoto zipi kutokana labda na kazi yako ambayo unaifanya ukizingatia ni kondakta kike ambazo unakutana nazo ukiwa barabarani, ukiwa kwenye kazi yako?
Kero ni nyingi kwa sababu kazi ya kuhudumia jamii kwanza ni ngumu sana. Kero ninayoipata ya kwanza, kondakta kama kondakta unaonekana hujasoma, hauna elimu.
Kondakta kama kondakta unaonekana kama ni huyu aidha ni muhuni, huyu mama ni muhuni tu, yani kwamba hana elimu yoyote. Kumbe kondakta sio kazi kwamba huna elimu, ile ni kazi kama kazi zingine. Kazi yote inakupatisha kipato, kazi yote inakuingizia pesa, ni kazi kama kazi zingine. Changamoto zingine unazopata ni kidogo, aidha unaweza ukakamatwa na maaskari vituo vitatu, vinne, vitano, unakamatwa na maaskari kwa sababu mimi kama mwanamke inatakiwa nirudi nyumbani mapema nikute watoto wangu, kwa sababu naamka asubuhi watoto wamelala, narudi nyumbani watoto wamelala. Kwa hiyo unakuta unakamatwa kituo cha hapa ITV, aidha ndani Makumbusho, Ntachiki, unakuta pale Makonde, unakuta unakamatwa Tegeta kwa ndevu, unakuta unakamatwa Dawasco. Kwa hiyo mimi kama mwanamke, askari kama mwanamke, askari kama askari akiniona mimi kama mama, anahitaji nipe nafasi angalau hataki nikamata, anipe dakika mbili tu za kumkagua dereva, kwa sababu mimi sikamatwi kwa sababu nakamatwa mimi, anakagua dereva, wanamkagua dereva kutokana na ile vile vielelezo vya kazi. Inawezekana dereva mwingine anakuwa hana leseni. Kwa hiyo askari, mimi lai yangu askari kama askari akiniona mimi gari ya kwangu mimi kama mama, anipe chance kidogo. Kama namkagua dereva, amkague dakika mbili, basi aniachie ili nipate muda wa ku survive kazi yangu kuanzia asubuhi, nirudi mapema nyumbani nikaangalie nikute familia yangu haijalala.
Umezungumzia masuala ya familia tangu tunaanza interview. Ningetamani kufahamu familia yako vipi nyumbani, una watoto wangapi, umeolewa, unasomeshaje, unawalishaje hivyo watoto wako na familia kiujumla?
Mimi na watoto wanne na nimeolewa. Watoto wangu nimeolewa mwaka jana mwezi wa 9. Ila tangu zamani bado nilikuwa sina mume, ila watoto wangu nilikuwa mume wangu alikuwa ni marehemu, ila watoto wangu nimewalea vizuri, niliwalea vizuri, ninawasomesha. Kuna mwingine wako form 6 wanamaliza mwaka huu, kuna wengine wako form 3, kuna mwingine yuko darasa la 5.
Na wote hao unawasomesha, unawavalisha, unawavisha kutokana na kazi hii ya ukondakta.
Nawavarisha nasomesha, nawavesha, nawavarisha kwa kazi ya conductor, kwa sababu kazi ya conductor nilipenda mwenyewe. Kwa hiyo ninajisikia faraja pale ninapoenda kumnunulia nguo, nimejipangia siku, leo nimeamka vizuri, naenda Kariakoo na chukua watoto wangu nguo. Kama hivi mwingine yuko form 6 yuko Mpanda, namsomesha kutokana na pesa ya conductor hiyo hiyo.
Hapa nataka tu inspire watu mamangu, tuwashawishi watu kana na kazi yako ya kondakta. Kondakta ndio steering tunamuita. Kwenye mahesabu ndio anafunga, anajua. Kwa siku mnakusanya kama shilingi ngapi kama kondakta kwenye ruti zako za Bunju mpaka Makumbusho?
Kwa siku kama ruti yangu ya conductor, kwa sababu anaweza kukwambia tajiri dereva gari ni 100,000 hesabu, mafuta kwa sasa hivi kama hivi yamepanda, unaweza kukuta mafuta 160,000, 150,000, umeelewa? Lakini kwa mimi makusanyo yangu aidha kwa kipato hichi, kwa sababu magari ni mengi na abiria nao vile vile ni wachache, kwa sababu wanachagua gari ya kupanda sasa hivi, hawapandi mradi kila gari, wanaangalia. Kwa hiyo kutokana na hii hali sasa hivi kipato changu kipato kidogo angalau kidogo kimeshuka kidogo, unaweza kupata 15 kwa siku, unaweza ukapata siku kumechanganya abiria, umepata ruti zote umeenda 4 8 au 5 kwa 10, unaweza kupata 20,000. Kwa hiyo inakidhi mahitaji.
Yaani kushindo ile ya kwako wewe mwenyewe kama wewe kwa siku.
Kama mimi mwenyewe 15 20 nagota sasa hivi.
Okay, ambayo kwa mwezi kaushapiga mahesabu moja kama shilingi ngapi hivi?
Kwa mwezi kama aidha kama nitapata 15,000 kwa mwezi ni 300,000. Kwa kila 5,000 hii unaweza kukuta ni kwa ajili ya wanafunzi shule. Kwa hiyo au naweza nikaigawa kwa 5,000 vikoba, 5,000 ni wanafunzi, 5,000 ni matumizi ya nyumbani.
Kwa mwezi ukipiga mahesabu kwa 5,000 huja kama 300,000.
Laki tatu, laki sababu ni 10,000, 5,000 si hesabii, ila 10,000 ndo nahesabia.
Unahesabu 10,000 tu. Umejenga labda, unaishi wapi kwa Dar es Salaam hapa?
Mimi nilikuwa naishi Bunju B, sasa hivi nimehamia Mapinga kwa mume wangu.
Ambapo umejenga kutokana na hii kazi au?
Hapana bado.
Bado. Basi tunaomba Mungu azidishe. Hongera sana.
Asante.
Tunaomba Mungu akuzidishie katika mapambano yako kila siku, uzidi kuhudumia jamii kama sema sio swala dogo.
Ni kweli sio swala dogo. Changamoto nyingi sana.